Kwa hiyo wote tunawakaribisha. Twalib Mchanjo, he will be in a red corner and this bout will be in sixth round. In the blue corner, Shaban Rambo. Wanaoandaa mabondia wetu tuwe active kidogo tunapotangaza fights zinazofuata. Twalib Mchanjo. Vanilla, tunawakumbusha tuko na wahisani wetu, wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu usiku wa leo hapa Pulse Gym Masaki.
Tungependa kuwashukuru Shekinah Group, Shujaa Combat Sports, Oscon Builders Limited, Zambarau Gemstone, Sahel Total Wing Solution, Bajul Limited, Master Cable, Maasai Watchers, Malaika Kids Tanzania, pamoja na Life and Hope Rehabilitation Organization, LHRO. Na game inayofuatia, well, on the red team, the one and only Twalibu Mchanjo, and on the blue team, we have the one and only Shabani Rambo. After one more game, tunafuatia Power Slap. Hii ikiwa ni tofauti sana, so stay tuned because we have more and more coming to you. Tutakuwa na DJ Romy J baadaye. And I want to remind you that this is the first event we want to do for charity, but we want to do more and more. Na lengo letu likiwa ni kusaidia watoto yatima pamoja na wale ambao wanaathirika na madawa ya kulevya kwa hapa Tanzania. Shukran sana kwa Pulse kwa kutupa ukumbi huu, na niko na mtangazaji mwenzangu Juma, mi naitwa Vanilla Dama.
Yes. And Vanilla, this is the first time today to watch Power Slap.
Yes.
So it will be very, very amazing. Power Slap for 3 minutes. So I think everyone is ready for Power Slap tonight. Tunaendelea kuwakumbusha zaidi, tuko live kwa wale ambao wako majumbani. You watch these fights kupitia Crown TV. And if you have followed the Crown FM radio, Crown TV through Instagram, you can see a different pictures ambayo tayari imepigwa hapa katika tukio hili. Nakumbusha mabondia wetu sasa, Twalib Mchanjo in the red corner,
From the red corner.
while in a blue corner is Shaban Rambo. Tayari in a red corner Twalib Mchanjo ameshaingia. Takapomalizika pambano hili, after this bout, Paul Elias and Hussein Athman get prepared. After this bout, Paul Elias and Hussein Athman, you will be around, and that bout will be in fourth round.
We're waiting for Shabani Rambo.
Yes, makofi kwa Shaban Rambo.
From the blue team, Shabani Rambo.
Mbona kuna kila wakati kama ni chini, sawa? Stop, stop, break, break, sawa? Sema break maana yake unaachia mapigano, sawa? Okay, touch glove.
Naam, ni pambano la Twalibu Mchanjo. Musa Dragon alikuwa akiniuliza bwana huyu ni ndugu yake na Haidari Mchanjo. Wanaofuatilia pia watatuambia katika maoni, lakini pia bwana wakumbushe kupitia Instagram yako majina yako, lakini pia niwaambie tu mpinzani wa Twalibu Mchanjo ni Shaban Rambo. Wanakupataje kupitia social media zako? Pia wanaweza wakaweka kitu pale wakacomment chochote.
Kwa upande wangu mimi utaweka tu Musa Dragon kwenye Instagram pale, Facebook jina hilo hilo natumia, TikTok natumia jina hilo hilo Musa Dragon. Na pambano linaloendelea pale unaliona ni Twalibu Mchanjo na Shabani Rambo. Twalibu Mchanjo ni huyu ambaye amevaa bukta nyekundu lakini na shada nyeupe, na Shabani Rambo ni huyu ambaye amevaa bukta nyekundu na raba nyeusi, ambao Twalibu Mchanjo yupo red corner na Shabani Rambo yupo blue corner.
Nikiwa namaanisha ring boot nyeusi.
Hakika nimeona Twalibu Mchanjo yuko vizuri, ana urefu mzuri na anapiga jab, anatembea huko. Nikimwangalia Shabani Rambo anacheza kwa kujihami zaidi na anakuwa anaingia ndani, anapiga ngumi na kusogea, lakini gadi yake naona Shabani Rambo yuko juu, haijashuka chini huku. Lakini nikimwangalia Twalibu Mchanjo anacheza kwa kujiamini sana, kwa sababu anataka atumie urefu wake yeye, kwa sababu Shabani Rambo ni mfupi.
Naam, na Musa Dragon huyo ametupitisha katika uchambuzi walau kwa uchache, lakini pia unanipata pia kupitia Instagram @Daukasomba29, Daukasomba29. Ukiacha maoni yako pale mi nitapita nayo, lakini pia nitayasoma moja kwa moja na kukumbusha tu kupitia kisimbuzi cha Azam TV unatupata moja kwa moja kabisa channel namba 415, lakini pia kupitia Azam Max popote pale ulipo duniani unatupata mubashara kabisa. Vitasa vinaendelea, ngumi zinaendelea, masumbo yanaendelea kutoka hapa Paz Gym jijini Dar es Salaam Masaki. Body fitness ya Twalibu Mchanjo unaionaje Musa?
Twalibu Mchanjo ni kama nilivyosema hapa, ana urefu mmoja mzuri sana na anazuga kama amepata ngumi mlevya kwa kumtega Shabani Rambo ajae. Lakini namuona Twalibu Mchanjo, namuona ana urefu mzuri na anapiga, ana nguvu zaidi, anasukuma jab, na nikimwangalia staili aliyokaa Twalibu Mchanjo, kakaa southpaw. Naona hii ni game ya southpaw. Naona anapiga vizuri, anapiga, lakini nikiangalia gadi yake Twalibu Mchanjo naona kama haikai juu, kwa sababu anamwangalia Shabani Rambo ni mfupi, yeye anatumia kumfukuza na jab, kama hapo anapiga jab, anamsikilizia, lakini naona kama Shabani Rambo naye anatega kwa kumsubiria Twalibu Mchanjo apige jab amalize.
Na mwili wa Shaban Rambo kwa ufiti, kwa namna ambavyo ametrain kabla hatujaenda kutazama takwimu zao, mapambano ambayo amecheza.
Nikimwangalia Shabani Rambo kwa mwili wake naona umekaa vizuri, naona kama mechi hii ametrain vizuri. Labda tuangalie raundi hii ya pili ataweka mabadiliko aina gani.
Asante. Raundi ya kwanza imemalizika. Raundi ya kwanza imemalizika kati ya Twalibu Mchanjo dhidi ya Shaban Rambo kutoka hapa Paz Gym Masaki jijini Dar es Salaam.
Rounds. And so far, this is round one. The red corner and the blue corner. Get ready for round two. Seconds out of the ring. Red corner, blue corner. Round two.
Ni raundi ya pili, bado nipo na Musa Dragon, lakini pia tupo na Masumbwe, tupo na Twalibu Mchanjo ndani ya ulingo, tupo na Shaban Rambo, lakini pia tupo Crown TV, hapa ni nyumbani. Musa, raundi ya pili namna ilivyoanza, wanavyocheza mabondia, wanavyoshambuliana, mmoja ananufaika na kimo cha mwenzake kwa sababu mmoja mrefu, mmoja mfupi.
Kwa ufupi nikimwangalia Twalibu Mchanjo, yeye anataka atumie urefu wake, na nikimwangalia Shabani Rambo, yeye anataka ufupi wake autumie kumdhibiti mtu mrefu. Na mimi nikiwa najua sasa si mabondia huwa watu warefu sometimes wanatusumbua, na ili mtu mrefu uweze kumpiga lazima ucheze ndani. Ukicheza nje unampa nafasi ya kupiga range na kupiga jab kali na right kali. Kwa hiyo ukiingia ndani kidogo unaweza ukamdhibiti.
Naam, tutapita pia kwa upande wa kuweza kutazama takwimu zao kama mabondia, lakini pia tuone sasa wana mapambano yapi, wamecheza mangapi, wamepoteza mangapi, ili pia tuweze kupata. Kwa upande wa Shaban Rambo, yeye amecheza mapambano 6. Umenielewa eh? Mapambano 6 na amepigwa mapambano manne. Manne amepigwa kwa KO, moja amepigwa kwa point, kwa maana amepoteza mapambano matano jumla na moja amepata sare. Kwa hiyo hajawahi kushinda pambano lolote katika upande wa ngumi za kulipwa, lakini pia vile vile anachezea uzito wa super feather. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ana mapambano 6, lakini pia nationality yake kwa upande wa boxing yake, yani utaifa wake, makazi yake ni hapa hapa nchini Tanzania. Pambano lake la kwanza lilikuwa tarehe 26 mwezi wa 3 2017. Ulichokiona kwa Shaban Rambo kulingana na takwimu zake, hana pambano aloshinda, na anapocheza katika hili pambano kuna kitu unaona kinaenda kubadilika kwenye rekodi yake.
Mpaka sasa hivi raundi hii ya pili nikimwangalia Shabani Rambo anacheza vizuri, anaingia ndani anapiga, licha ukimwangalia Twalibu Mchanjo ni mrefu, kwa hiyo labda tunategemea Shabani Rambo kwenye mechi hii kwake ni muhimu sana ya kupata ushindi.
Na Shaban Rambo ni huyo ambaye alikuwa akisubiri kuitwa na mwamuzi kuendelea na pambano dhidi ya Twalibu Mchanjo mwenye bukta ya nyekundu zenye ufito wa njano na ring boot nyeusi na mwenye gloves zake kama blue bahari. Unajua wanaume sisi rangi kidogo zinatupa changamoto. Lakini pia Twalibu Mchanjo ni huyu mrefu ambaye yeye ana trams zake nyekundu zenye ufito mweupe na gloves nyeusi na ring boot za blue. Ana mapambano takribani mapambano 23. Ana mapambano 22, kumradhi, ana mapambano 22. Mapambano 11 ameshinda, matatu amepigwa kwa KO. 10, mapambano 11 ameshinda, matatu amempiga mtu kwa KO ama watu kwa KO. Lakini pia mapambano 10 ameshinda. Mapambano 10 amepigwa, 6 pia amepigwa kwa KO. Moja ndo ametoka sare. Katika mapambano 22, 11 akashinda, matatu kashinda kwa KO. 10 kapigwa, 6 akapigwa kwa KO. Moja pambano ambalo ametoka sare. Lakini ni bondia anacheza daraja la light weight na ana nusu nyota. Tupishe raundi hii kwa ajili ya raundi ya tatu.
And on the blue team, Hussein Athman will be next. They will go for 4 rounds. Tuko live kupitia Crown Media sasa hivi, channel number 415.
Seconds out of the ring. Baada ya pambano hili Paul Elias na Hussein Athman raundi 4, tujiandae.
Naam, raundi ya tatu, aina yake, Twalibu Mchanjo dhidi ya Shaban Rambo. Twalibu Mchanjo ni huyu ambaye mwenye gloves nyeusi na bukta nyekundu yenye ufito mweupe, lakini pia anacheza dhidi ya Ramadhan Rambo mwenye gloves za bulbari, bukta nyekundu yenye ufito wa njano pamoja na ring boot nyeusi. Musa Dragon, nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na fight yako mwezi wa 12 itakuwa tarehe ngapi, lakini pia unachezea mkanda, pambano sio la mkanda, lakini pia linafanyika wapi?
Pambano hilo la kwangu la mwezi wa 12 itachezwa tarehe 16 na utafanyika ukumbi wa Magomeni pale, na ni sio la ubingwa, sio la mkanda. Na itakuwa ni mwezi wa 12 tarehe 16 pale nitarudi tena kucheza pambano langu la 10. Katika mapambano yangu 9 yote niliocheza nimeshinda mapambano 7 kwa KO yote 7 na nimepoteza mapambano mawili.
Ndio. Bwana, rekodi ya aina yake hii, rekodi ya aina yake, na rekodi hii ni hela.
Yeah.
Kwa wenzetu unajua tukiangalia rekodi kama hii mataifa ya wenzetu, rekodi ni hela. Bwana Twalibu Mchanjo anakubali punchi zinafika kwenye bodi yake, anacheza open guard, lakini anaitumia vizuri right yake, japokuwa Ameweza kutengeneza gadi nzuri Shaban Rambo. Wewe ni bondia na namna ambavyo ukimkuta bondia anacheza namna ile, anacheza open, anaruhusu ngumi zinakuja, anajiamini sana au anaamini ngumi za mpinzani hazina madhara.
Na ukiona bondia anafanya kitu kama hicho, alishapima ngumi ya mpinzani wake haina nguvu ya kumuumiza, lakini light ingekuwa inamuumiza na mpa madhara, sidhani kama angekubali kucheza open space kama vile. Kwa hiyo lakini kimwangalia Twalibu Mchanjo, yeye anataka atumie urefu wake na professional wake ambao yeye mapambano kashinda mapambano 11. Kwa hiyo ukimwangalia Shaban Rambo, yeye anacheza kwa kujituma zaidi ili kuclear mapambano yake aliyopoteza. Lakini ukimwangalia kama Shaban Rambo amechoka, ngumi zake zinakuwa hazina power, lakini Twalibu Mchanjo yeye anakuwa anategea na anakusanya tenki lake linajaza upepo, akipiga ngumi moja jab, akipiga right inakuwa inaenda na nguvu zaidi. Hata ukiangalia kama hapa amepiga hapa kati, imeingia vizuri, imemnasa vizuri Shaban Rambo. Kwa hiyo ukiangalia Shaban Rambo naye mwenyewe naona kama tenki lishavuja, anapiga ngumi ambazo hazina nguvu, ambazo hazimpi madhara.
Yani anapiga bila target kwamba nikipiga hapa naunga hapa anamaliza na hii. Yani anatupa ile mradi kwa tupa. Umeona kama right anapiga body punch lakini si ile, na kimo ambacho alichokuwa nacho Mchanjo akikitumia vizuri kinaweza kikamnufaisha yeye kwa namna ama kaliba ya mpinzani wake ambaye anacheza naye, kwa sababu ni mfupi, anaweza akamweka mbali, anaweza akacheza naye vyovyote ambavyo yeye pia anaweza, lakini pia refa anamvutia bwana. Anaona bondia hapa Johnson Zakaria naye yupo ndani hapa kwa ajili ya kuweza kutazama masumbwi. Yeye achezi lakini amesema ngoja nikatazame wenzangu. Mimi kuna kitu na kinanivutia sana kutoka kwenu nyewe mabondia, hata kama usipokuwa na mechi unaenda.
Ni kwa sisi mabondia tuko hivyo, hata kama hatuna mechi huwa tunapenda kwenda kuwafuata ndugu zetu, kuwashangilia na kuwasupport ndugu zetu. Kwa hiyo raundi hii imeisha, tusubirie raundi inayofuata tena, tupambano ambayo liko kati ya Twalibu Mchanjo na Shaban Rambo.
Kama nilivyoeleza mwanzoni, namuona DJ Romy ameshafika, na baada ya pambano hili Paul Elias na Hussein Athuman mjiandae kwa ajili ya kufuatia. Red corner Paul and Hussein from the blue corner. After that tunaenda kwenye power slap. Yes. Paul, get ready, and Hussein.
Bado tunakukumbusha tuko live kupitia Crown TV, second
out
out of the ring.
Raundi ya nne, Shaban Rambo dhidi ya Twalib Mchanjo. Pambano la aina yake, mabondia wanacheza wanapigana, lakini tangu nimetazama mapambano yaliyoanza katika wale mabondia ambao hawajapata ushindi katika mapambano mengi, sijamwona hata mmoja ambaye ameweza kufuta rekodi yake hapa ama kufuta loss ama kuweka rekodi ya kupata ushindi mpya. Unadhani kwa nini?
Mimi ninavyoona labda bondia mwenyewe anavyokuwa amejiandaa gym, na mwenyewe bondia anakuwa muda mwingine anakuja na matokeo yake, na akija hapa hivi, akija na anaangalia box rank ya mwenzake anakuwa anaiogopa, anafika hapa akiangalia punch ya mwenzie inavyomkuta kwa raundi ya kwanza anavyoipima, anakuwa anahisi anaingia na wasiwasi. Lakini nikiangalia kama buti iliyotoka, naona mwenzake alijitahidi sana kufuta makosa yake, na akiangalia kama buti hii hapa Shaban Rambo anatakiwa afute makosa yake, anatakiwa buti hii ni buti ambayo anatakiwa yeye ashinde. Ukiangalia Baraka Ramadhani, ukimwangalia Twalibu Mchanjo, yeye ameshinda pambano 11. Kwa hiyo akishinda pambano hii anakuwa anajiweka katika nafasi nzuri sana, na Shaban Rambo atakuwa amejiweka nafasi mbaya zaidi. Kwa hiyo naona kama Shaban Rambo ametrain sana kuja kushinda game hii hapa. Naona akashaanza na vituko na mbwembwe, wakati bado hajakusanya pointi za kutosha, ameshaanza kuonyesha vituko pale.
Lakini zimesalia raundi mbili.
Raundi mbili nazo ni raundi ni nyingi sana ambazo zinakuwa na naona pale kapigwa hapa kati ya ubavu kaenda chini, akiwa ameleta anakwepa akakwepa.
Naam.
Ukimwangalia Shaban Rambo anakwepa kwa kuinama chini bila kumwangalia mpinzani wake.
Na mwamuzi anamhesabia, anamwambia anaweza kuendelea.
Kwa hiyo akasema kuendelea.
Oh. Amekubali.
Kakubali kupigwa tena kwa raundi nyingine tena, kapoteza.
Kuna muda alikuwa anakubali kuendelea, lakini kuna maisha baada ya ngumi.
Lakini pia maisha yake ni muhimu kuliko hiki ambacho chao anakipigania. Tulikuwa tunazungumzia kwamba nilikwambia kuna raundi mbili, wewe ukasema raundi mbili ni nyingi. Hatujafika hata katika hizo raundi mbili Musa, raundi ya nne tayari imeisha.
Imeisha pambano.